Na tukiachana na hayo, hebu tuelekee kule katika pwani ya Kenya ambapo maafisa wa polisi mjini Mombasa wanawasaka washukiwa saba wa mauaji ya kijana wa miaka 17 eneo la Kibokoni, kaunti hiyo ya Mombasa. Washukiwa hao wanadaiwa kumvamia mwenda zake anayetambulika kama Mohamed Abdurrahman na kumdunga kisu. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, tayari mmoja wa washukiwa hao amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa.
Tarehe 18 mwezi huu majira ya jioni, mwenda zake Mohamed Abdurrahman mwenye umri wa miaka 17 aliaga kwenda kunyolewa eneo la Kibokoni, lakini ndio iliyokuwa kwaheri kwa familia yake.
Mara nasikia simu saa 11:30, mtoto antiwa kisu.
Mwenda zake ambaye kwa mujibu wa familia yake alikuwa hasikii wala haongei, anadaiwa kuvamiwa na vijana sita, wawili ambao ni wandani wake wa karibu, walinaswa kwenye kamera za CCTV wakimkinga.
Maofisa walijaribu kutafuta wenye walifanya kitendo hicho, lakini hawangeweza kumpata.
Baadhi ya wanaotafutwa ni Haji Jiro ambaye kwa mujibu wa polisi ana kesi inayomkabili na alitarajiwa kufika kotini leo lakini hakujitokeza, huku mwingine akiwa Imran ambaye alikata shauri na kujisalimisha hii leo katika kituo cha polisi cha Central baada ya maafisa wa polisi kupiga hodi kwao nyumbani wakimsaka.
Kwa ajili ya wazazi wangu na usalama wangu, yani sababu sijafanya kitu, siwezi kakimbia.
Kwa hivyo kesi ilichukuliwa ikakabidhiwa maafisa wa DCI ambaye wanaendelea na uchunguzi.
Kama mtu amekosa ni apelekwe kotini, na hivi tunampeleka huyu kwa sababu ya usalama wake.
Ni pigo kwa familia ambayo sasa imeachwa na kovu ikililia haki kwa kitendo alichofanyiwa mpendwa wao.
Ujo.
Tunaomba ni haki yetu tupate mtoto ambao haongei, ni kiziwi, akili zake zenyewe haziko stable.
Aziko.
Na huku waliotoweka wakiendelea kutafutwa kwa hudi na uvumba, wananchi wametakiwa kushirikiana na vitengo vya usalama kuhakikisha kwamba wanakomesha visa vya uhalifu Mombasa. Fatma Bugu, NTV.